Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za leo mashinani. Aliyekuwa mkuu wa majeshi nchini Julius Karangi ameteuliwa mwenyekiti wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini, yani KAA, na kuchukua nafasi ya aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi David Kimaiyo ambaye uteuzi wake umefutiliwa mbali na Rais Uhuru Kenyatta. Uteuzi wa Karangi, mtazamaji, ulinakiliwa kwenye gazeti rasmi la serikali la tarehe 23 mwezi huu, yani hapo jana. Kimaiyo amekuwa akihudumia afisi hiyo tangu tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka 2014. Rais Kenyatta pia aliwateua wakuu wengine na kupelekea waliokuwa wabunge kuangukia nafasi za kazi za uwenyekiti wa mashirika ya serikali. Ronald Osumba ambaye alikuwa mgombezi mwenza wa Peter Kenneth kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 ameteuliwa mwenyekiti katika bodi ya hazina ya vijana, huku aliyekuwa mbunge wa Changamwe Ramadhan Seif Kajembe akiteuliwa mwenyekiti wa shirika la huduma za feri nchini. Raphael Tuju ameteuliwa mwenyekiti wa halmashauri ya maendeleo katika maziwa, huku aliyekuwa mbunge wa Bumula Bifwoli Wakoli akiteuliwa mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya kilimo nchini, yani ADC. Chama cha Muungano wa Wanahabari wa Kiswahili Afrika ya Mashariki CHAWAKIMA kimewateua viongozi wa muda kuwajumuisha wanahabari pamoja na wasomi kutoka ukanda huu wa bara wa Afrika Mashariki. Ken Walibora kutoka Kenya ndiye kaimu mwenyekiti, huku Jacob Riziki kutoka Burundi akiwa naibu mwenyekiti miongoni mwa wengine. Uteuzi huo, mtazamaji, ulifanywa kwenye kongamano la Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki lililofanyika katika taasisi ya maendeleo ya mitaala hapa jijini Nairobi.
Kamisheni iliona bora kuanzisha chama ambacho kitakuwa kama mwavuli utakaobeba vyama vingine vya wanahabari katika nchi tanzu. Kwa hiyo chama hiki kimeundwa, ni hatua za mwanzo kabisa za chama hiki cha CHAWAKIMA, na maafisa walioteuliwa kushika nyadhifa wao ni kama wanashikilia, wanakaimishwa wakati mikakati inapangwa ya kuwa na katiba na kuwa na uchaguzi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba wao wamekaimishwa tu, wamepata uteuzi wala si uchaguzi. Kwa hiyo baadaye uchaguzi utafanyika.
Kwingineko, shirika la Standard Group linalomiliki kituo cha runinga cha KTN News na KTN pamoja na Radio Maisha, gazeti la The Standard na hata The Nairobian miongoni mwa majarida mengine, lilifanya mkutano wake mkuu wa mwisho wa mwaka wa 2015 katika makao makuu ya SGL. Yaliyoangaziwa ni pamoja na hatua mpya za uwekezaji ambazo zimepigwa na shirika hilo. Wa SGL Sam Shollei alitangaza hatua za mwisho za kuhakikisha uendeshaji wa shughuli zote zinafanywa kidijitali, kupanuliwa kwa masafa ya Radio Maisha na kuanzishwa kwa kituo cha KTN News katikati ya mwaka jana kumeongeza wasikilizaji na hata watazamaji na pia watumizi wa mtandao kupitia Standard Digital. Bodi pamoja na wanahisa walifahamishwa kuhusu mapato ya Radio Maisha yameongezeka kwa kiwango cha asilimia 233.
KTN News was launched on the 10th of July, which is only next few days. It's going to celebrate 1 year. But I want to assure you that that station has received very, very impressive performance and market traction in the marketplace. And today, it is either number 3 station or number 4, number 3 after on KTN, KTN Home Channel, the first channel. So I ask you as you go home to persuade your friends and yourselves that you tune in to your own 24-hour news channel. It's going to be a phenomenal success, and as we go towards the elections, it is the station that is going to define where Kenya goes going forward.
Kwa mtazamaji, washikadau katika sekta ya utalii walijumuika kwenye kongamano mjini Mombasa la kutathmini hali ya sekta hiyo na kuweka mikakati ya kuiboresha. Swala la kutengeneza daraja la kuunganisha kisiwa cha Mombasa na sehemu ya kusini, yani Likoni, pia liliweza kujitokeza. Waziri wa Utalii Najib Balala alielezea mpango ama mipango ya serikali kuhakikisha kuwa mradi huo unakamilika. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho vilevile amehutubia kikao hicho na kusema kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itatoa mandhari bora ili kuhakikisha kuwa utalii unazidi kuwa kitega uchumi muhimu katika sehemu ya pwani.
We need to change What has been there in the tourism industry? With due respect, we rode on the 1986 promotion out of Africa, the song of Lady in Red. Those are the things we promoted those days. We need them to change.
The protests, for example, around the IEBC, I think we've all felt how damaging that is to Kenya's reputation. A lot of us have worked very hard to bring that to a political resolution. There is now a deal for the two sides to discuss their differences in a parliamentary committee and to stop the protests. I think that's enormously welcome.
Mtazamaji, kina mama katika kata ya Bamba, kaunti ya Kilifi wana ama watafaidi na huduma za uzazi karibu nao baada ya shirika lisilo la kiserikali la World Vision kuwapa vitanda 10 vya kujifungua salama katika kituo cha afya cha Bamba. Mwanahabari Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Furaha ya wanawake katika kata ya Bamba, kaunti ya Kilifi baada ya kupokea vifaa vitakavyowawezesha kujifungua hospitalini. Wengi wao walijifungulia nyumbani kutokana na ukosefu wa vyumba vya kujifungulia pamoja na vifaa.
We can see the maternity ward here in Bamba sub-district is being built.
Vitanda 10 vya kujifungulia pamoja na taa za uchunguzi vilivyofadhiliwa na shirika la World Vision vililetwa hapa ili visambazwe katika zahanati mbalimbali eneo bunge la Ganze. Hata hivyo, Wizara ya Afya katika kaunti imehitajika kujikakamua zaidi.
In terms of reaching the people who are mostly marginalized, there are areas where health facilities are very far away, and if you don't get support to do mobile outreaches, then people in those areas do not have access to services.
Ni miaka 5 tangu shirika hili likite kambi Bamba, lengo kuu likiwa kuhamasisha wenyeji kuhusu jinsi ya kuimarisha afya za kina mama na watoto kwa ushirikiano na Wizara ya Afya. Matumaini sasa ni kuwa kina mama hawatajifungulia nyumbani na watakaoamua kujifungulia hospitalini hawatakosa nafasi za vitanda. Mashirima Kapombe, KTN News, katika kaunti ya Kilifi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, bila kusahau leo nyanjani. Usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji. Wahudumu wa matatu katika kaunti ya Embu wametishia kufanya mgomo kufuatia kosa la muungano na chama wanachohudumia kuwalipa huduma za NHIF pamoja na NSSF licha ya wao kukatiwa pesa hizo kila mwezi. Wahudumu hao wamesema katika miaka miwili iliyopita chama chao cha huduma za matatu cha Neno Matatu Sacco hakijakuwa kikilipa fedha hizo na kuacha kuteseka kupata huduma muhimu za afya.
Wahudumu wa matatu katika kaunti hiyo ya Embu wameghadhabishwa sana na hatua ya muungano wa huduma za matatu wa Digital Drivers kutolipa ada zao za bima ya hospitali yaani NHIF na bima ya pesa za uzeni yaani NSSF licha ya wao kukatwa kila mwezi katika mshahara.
Nilienda kwa NSSF last week nikakuta kwamba statement yangu ni zero for the 2 years. Sasa nikashindwa sasa kwa nini ikatwe hii pesa na ifiki mahali inafaa.
Sisi tunatetea driver na zile sheria ziko. Driver kama amekatwa pesa zinafaa kulipwa mahali zinafaa kwenda. Sio driver anakatwa 1600 za NHIF, NSSF na akienda hospitali inabidi auze ng'ombe aende alipe hiyo bili.
Wahudumu hao katika chama cha Neno Matatu Sacco wametishia kusitisha kazi na kuitisha mgomo iwapo chama hicho hakitatoa sababu za masaibu yanayowakumba.
Hii sekta ikisemekana ni sekta ya watu ambaye watu ambaye hawana nidhamu, lakini sasa tunataka kuoneshana ya kwamba tunaweza kuwa na nidhamu na tunaweza kuwa watu ambaye wanaweza heshimika na watu wanaheshimiana.
Tunaambiwa tunataka kupindua serikali, tunataka kuwapindua. Sisi tunataka tu clarify hapa. Sisi tunatetea driver na zile sheria ziko.
Ikiwa itaendelea hivi hatutaweza kuendelea na kazi sababu tunafinyiliwa.
Chama hicho kinatenga shilingi 1,600 kutoka kwa kila mfanyikazi kila mwezi kwa ajili ya malipo ya NHIF na NSSF, lakini pesa hizo hazipo katika ripoti, kumaanisha kuwa hazijakuwa zikilipwa. Sababu yao kuu ya kutaka sana kufanya mgomo ni kwamba inawabidi wakati mwingi kuuza mali zao ili waweze kupata huduma za matibabu. Nicholas Omore, KTN.
Jamii ya wafugaji kutoka kaunti ya Samburu inatazamia kunufaika kutokana na mkataba wa ushirikiano baina ya wakfu wa benki ya KCB na serikali ya kaunti ya Samburu. Mkataba huo unahusisha mikopo kwa vijana na vyama vya ushirika kuwawezesha kuanzisha miradi ya ufugaji. Mikopo hiyo chini ya mwavuli wa Mifugo ni Mali itapeanwa bila riba kama mikakati ya kuwasaidia wakulima katika maeneo kame nchini.
This sector also earned its rightful place, gesture by the KCB.
Tumeanzia na seed money ya 75 million, umesikia, na nafikiri itaendelea kulingana na ile namna wafanyabiashara wetu watademand na kufanya biashara. Tutaendelea kuongeza hiyo seed money to make sure that we invest in livestock.
We hope we will convince you that it is in our mutual interest that we have people in Samburu who will use livestock to turn their fortunes and make millions out of this, because there is so much that you could do with Mifugo ni Mali.
Mamia ya wakaazi kutoka sehemu ya Laikipia walifaidika na huduma ya bure ya matibabu iliyotolewa na wanajeshi wa KDF wakishirikiana na jeshi la wanaanga kutoka Marekani. Kambi hiyo, mtazamaji, ya matibabu iliandaliwa kwa siku tatu takriban, huku wakazi takriban 300 wakitibiwa siku ya kwanza, wakazi zaidi wakitarajiwa kupokea huduma hiyo. Wahudumu wa afya wanatoka katika jeshi la angani huko Marekani na KDF na vilevile serikali ya kaunti ya Laikipia. Wakazi walipongeza hatua hiyo wakisema kuwa mara nyingi wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 37 hadi katika sehemu ya Timau au Nanyuki ili kupata huduma za afya.
Medical team yesterday saw about 300 cases. Today it's still going on. We are hoping that they might see a similar number, if not higher. And then tomorrow, probably the same thing. And we wind up this camp tomorrow. Actually, we have several doctors. We have doctors from the United States. We have doctors from KDF. We have doctors from the county government.
They are all working together.
Commonest conditions here are eye conditions, that is ophthalmology, dental conditions, that's teeth, skin conditions, and for the children, respiratory tract infections.
We've been able to go to some of the far places that people live and bring them back to our camp here and see them. So it's been a really great partnership.
Military yote. Hii ni ndio mara ya kwanza, na sisi nafurahia, nasema karibuni tena.
Mtazamaji, kwa muda mrefu wakazi katika eneo la magharibi ya Kenya wamekumbatia mienendo ya kutofika katika vituo vya afya vya kisasa ili kupata tiba na kuamua kuchukua njia rahisi ya kutembelea waganga ili kupata tiba mjarabu. Ni swala ambalo hii leo mwandishi mwenzangu kutoka sehemu ya magharibi ya Kenya, Robert Wanyonyi, analiangazia kwa kina katika makala ya Leo Nyanjani.
Naam, asante sana studio na karibu tena katika makala ya Leo Nyanjani. Hivi leo tunawaletea makala maalum ambapo katika eneo hili la magharibi kwa muda wa siku chache zilizopita mmeshuhudia vitendo mbalimbali ambapo wananchi wanaacha labda tiba za madaktari katika hospitali na wanaingia katika tiba za kienyeji. Na tumejaribu leo kupata ni kiini ni nini haswa wao kutafuta tiba za kienyeji kutoka kwa madaktari mbalimbali, na hapa ni katika eneo la Malaba mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda, na niko hapa na wagonjwa mbalimbali ambao wamefika hapa kutafuta tiba kutoka kwa daktari wa kienyeji. Bila shaka nitataka kusikiza kutoka kwenu. Tueleze labda wewe unaitwa nani na mbona ukafika hapa?
Naitwa Bernard Onyamuke.
Niangalie. Ehe. Endelea.
Nimekuja hapa kutafuta usaidizi
Umekuja kutafuta usaidizi aina gani?
ya hali ya kama mtu ameiba ng'ombe yangu, lazima daktari atatengeneza.
Atatengeneza kivipi? Mbona huwezi enda kwa polisi?
Nani ya serikali investigation hiyo sijafurahia hapa sana.
Aha, pia kuna wengine hapa ambao ningependa labda kuongea na hao. Je, wewe unaitwa nani na mbona pia uko hapa?
Naitwa Samuel Akoit. Niko hapa kama nimekuja kuona daktari, sababu tumetembea mahali popote kote kutafuta daktari, lakini tumeona daktari wenye ako hapa karibu anaweza kutusaidia.
Shida yako ni nini wewe kufika hapa?
Shida yenye niko nayo ni ugonjwa ilikuwa miguu inauma kidogo. Sasa nilikuwa nakuja nione daktari, niliambiwa daktari ako karibu anaweza tibu.
Na wewe tueleze bwana, uko na kofia. Je, mbona umefika hapa pia kukua kwa umati ambao unakuja kuona daktari hapa?
Hasa kabisa mimi naitwa Patrick John Etiang. Mimi natoka sehemu za Mukura. Mimi wenzangu amenielezea tangu juzi ati kuna daktari sehemu za Malaba. Sasa nimefika hapa naona nimehudumiwa, napata nafuu sana na nafurahi sana.
Tuelezee shida yako ni nini haswa imekuleta?
Shida yangu ilikuwa tumbo inaniuma kila mara, kila mara naenda hospitali naambiwa tu ati ni typhoid. Kila mara naambiwa ni typhoid. Sasa jinsi nilivyokuja kwa daktari alinipea dawa za kienyeji ambayo sasa hizi naona nafuu, sioni tena shida ya kuumwa na tumbo.
Mbona mnakaa kudanganya kidogo? Sababu ile habari ambayo tumepata kutoka huko nje ni kwamba wanaume wengi wamefika hapa kwa minajili ya kutaka kunasa bibi zao. Lakini nyinyi mnanielezea kwamba ni matatizo ya miguu, matatizo ya tumbo. Je, umekuja kwa hilo swala pia ama ni namna gani?
Hilo swala pia iko, lakini ile nimepea mbele kipaumbele ni ile kuumwa na tumbo, kwa sababu mimi kwa hilo swala ya wanawake sijaona bibi yangu kama anatenda hiyo maneno, lakini nikisikia tu hivi daktari atammalizia shida zake,
Atamalizia kwa hali gani?
atampea dawa ili tushike life la watu, yeah.
Na mnaamini kwamba badala ya kwenda kwa polisi labda kuripoti visa mbalimbali kama hizo zenye mnasema, Daktari anaweza fanya, mnaamini hivyo?
Sisi tunaona daktari ndio tunamwamini kwa sababu akienda polisi itachukua muda mwingi mpaka unachelewesha kesi yako mpaka unaachana nayo. Yeah.
Nawe labda tueleze, mbona umefika?
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana. Mimi hapa niko hivi nikilalamika sana. Mimi mke wangu alikuwa na matatizo ya kupendana nje sana, lakini daktari huyu alikuja akanisaidia. Baadaye tena kuna ng'ombe yangu tena ikawa ikapotea, lakini daktari huyu Abu alikuja akanisaidia mpaka nikapata hizo ng'ombe. Na kwa saizi pia hata mwanafunzi wangu naye mtoto wangu alikuja akaanza mtoto akapotea akawacha shule, lakini nikaenda kwa daktari mtoto akapatikana. Alafu tena tulikuwa na shida fulani hapa sisi wa Kenya hapa, huyu daktari ni kama ametoka sehemu za Uganda. Sisi kuvuka Uganda ilikuwa ni shida, hatuna pasipoti, hatuna sijui nini, hatuna nini. Kweli hapa tuna shida, kama ni wizi wa TV kwa nyumba, kama ni wizi wa ng'ombe, kama ni wizi wa hata mke. Unajua hata mke akiiba ni amekuibia. Sasa hapo ndio huwa tunaangalia hiyo, hatuoni ni kama inatufurahisha. Lakini tunaomba sana daktari akuje hapa tusaidie kwa njia zote, in all ways so that we can at least make it.
Naona umefika hapa, shughuli gani?
Habari yangu ni mzuri sana. Kwangu nilikuwa na matatizo sana. Na tangu huyu daktari ama hapa Malaba Uplands ametusaidia tu sana. Katika nyumba yangu nilikuwa na matatizo. Mzee yangu alikuwa anafanya kazi, anaoa tu huko wanawake akilala nao huko nje, hakuna usaidizi yoyote. Nilikuwa nahangaika na watoto, nateseka na watoto. Lakini rafiki yangu mwingine akaniibia siri, kuna daktari mahali twende, daktari wa kienyeji. Nikakuja mahali hapa, nikahudumiwa, kweli akanisaidia. Ndani ya ndoa yangu saa hizi niko na amani, mzee wangu amerudi nyumbani, tuko na maendeleo, tumekaa pamoja.
Hospitali wanasema kwamba nyinyi mna itikadi ya kuamini tu vitu na hamuendi hospitali kusaidiwa. Mbona mkapenda kwenda kwa mambo ya kienyeji?
Nilipenda kienyeji kwa sababu hospitali huwezi kanisaidia. Hospitali kama niko kichwa inaniuma, vitu zingine kama malaria, hospitali naweza tatua. Lakini vitu za kama ndoa, kama mambo na nyumba mzee kuoa na kutoka nje kuchanganyikiwa, daktari wa kienyeji ndiye anaweza tatua mambo kama hayo. Lakini kwa ukweli huyu daktari amenisaidia na amenitoa mbali. Tuko na amani, tuko na upendo. Hata ndugu wangu wakati mwingine kichwa ikakuwa komba, akakuwa mwendazimu, nikaleta kwake akatengeneza. Sasa hii kijana ni mzuri, ako na wanawake wawili. Ameendelea, ako tu na maendeleo.
Sasa unaona Wakenya wakitumia tiba ya kienyeji au wakitumia tiba ya wazungu ya hospitali pia wanaweza jaribu ya kienyeji kama mambo imezidi.
Wanaweza wakatumia kienyeji, wengi wakuja kwanza kwa huyu daktari. Huyu daktari naona anasaidia sana.
Si huyu tu, sababu huku kuna wengi tu, labda kusema kwamba labda wanaweza enda kwa hospitali na pia wanaweza enda kwa matibabu ya kienyeji pia wakipata.
Sasa nilikuja kwa daktari.
Na mtazamaji, kumradhi kwa tatizo hilo la picha hiyo ambayo kidogo hapo haikumalizika. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, baraza la magavana limeshtumu bunge kutokana na hatua ya kutaka kubadili katiba ama kubadilisha katiba, hasa kuhusiana na kugeuza barabara zilizoko katika daraja la D na E na kuwekwa katika daraja la A ili kuwa chini ya serikali ya kitaifa. Mwenyekiti wa baraza hilo Peter Munya amesema kuwa ugatuzi ulieleza kupeleka huduma kwa mwananchi wa mashinani na hivyo basi hatua hiyo ni kinyume cha sheria.
The constitution is very clear. It says roads are divided into two. There are national trunk roads and all other roads are county roads. Now, what are national trunk roads? National trunk roads are obviously highways that traverse the country.
Now, if you try to reclassify to make Class D roads and the Class E roads become national trunk roads, you are engaging in a ridiculous arrangement because national trunk roads are national trunk roads. They are highways that traverse the country. Some of them are international roads. Now, you can't take a road linking a local town.
Na mtazamaji, kufikia hapa basi ndio natamatisha taarifa za leo mashinani. Nitarudi kwenye muda wa dakika chache tu ni kuarifu na kile ambacho kinachoendelea kwenye yanayojiri hapa KTN, alafu baadaye tuingie katika Zilizala Viwanjani. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama, kwa heri. Oya, wanisikia? Wanisikia? Unachukua Cameron, IEBC na Raila. Yeah.
Mic test 1 2 3, mic test 1 2 3. Hiyo ni mic 2.
Usitestiange kwa mdomo kwa sababu atasikia iko sawa, anasema mic.
Nimetoa.
Ikoaje George? George. George. Utapata hiyo ama unachemsha? Ya tatu ndio hiyo inakuja.
Inakuwa mic test 1 2 3. Mic test 1 2 3. Unaipata?
Zima hiyo ingine. Zima hiyo ingine.
The third one. Okay, guest ni wawili.
Guest ni watatu. Guest wawili alafu nani?
Guest ni wawili.
Alafu host. Test tu ya kustand by.
Eh?
Ya kustand by nayo.
Mic moja ya host.
Test mic 4 stand by nayo tu in case something happens, one fails and such.
Wahudumu wa matatu katika kaunti ya Embu wametishia kufanya mgomo kufuatia kosa la muungano na chama wanachohudumia kuwalipa huduma za NHIF pamoja na NSSF licha ya wao kukatiwa pesa hizo kila mwezi. Wahudumu hao wamesema katika miaka miwili iliyopita chama chao cha huduma za matatu cha Neno Matatu Sacco hakijakuwa kikilipa fedha hizo na kuacha kuteseka kupata huduma muhimu za afya.
Wahudumu wa matatu katika kaunti hiyo ya Embu wameghadhabishwa sana na hatua ya muungano wa huduma za matatu wa Digital Drivers kutolipa ada zao za bima ya hospitali yaani NHIF na bima ya pesa za uzeni yaani NSSF licha ya wao kukatwa kila mwezi katika mshahara.
Nilienda kwa NSSF last week nikakuta kwamba statement yangu ni zero for the 2 years. Sasa nikashindwa sasa kwa nini ikatwe hii pesa na ifiki mahali inafaa.
Sisi tunatetea driver na zile sheria ziko. Driver kama amekatwa pesa zinafaa kulipwa mahali zinafaa kwenda. Sio driver anakatwa 1600 za NHIF, NSSF na akienda hospitali inabidi auze ng'ombe aende alipe hiyo bill.
Wahudumu hao katika chama cha Neno Matatu Sacco wametishia kusitisha kazi na kuitisha mgomo iwapo chama hicho hakitatoa sababu za masaibu yanayowakumba.
Hii sekta ikisemekana ni sekta ya watu ambaye watu ambaye hawana nidhamu, lakini sasa tunataka kuoneshana ya kwamba tunaweza kuwa na nidhamu na tunaweza kuwa watu ambaye wanaweza heshimika na watu wanaheshimiana.
Tunaambiwa tunataka kupindua serikali, tunataka kuwapindua. Sisi tunataka tu clarify hapa. Sisi tunatetea driver na zile sheria ziko.
Ikiwa itaendelea hivi hatutaweza kuendelea na kazi sababu tunafinyiliwa.
Chama hicho kinatenga shilingi 1600 kutoka kwa kila mfanyikazi kila mwezi kwa ajili ya malipo ya NHIF na NSSF, lakini pesa hizo hazipo katika ripoti, kumaanisha kuwa hazijakuwa zikilipwa. Sababu yao kuu ya kutaka sana kufanya mgomo ni kwamba inawabidi wakati mwingi kuuza mali zao ili waweze kupata huduma za matibabu. Nicholas Omore, KTN.
Jamii ya wafugaji kutoka kaunti ya Samburu inatazamia kunufaika kutokana na mkataba wa ushirikiano baina ya wakfu wa benki ya KCB na serikali ya kaunti ya Samburu. Mkataba huo unahusisha mikopo kwa vijana na vyama vya ushirika kuwawezesha kuanzisha miradi ya ufugaji. Mikopo hiyo chini ya mwavuli wa Mifugo ni Mali itapeanwa bila riba kama mikakati ya kuwasaidia wakulima katika maeneo kame nchini.
This sector also earned its rightful place, gesture by the KCB.
Tumeanzia na seed money ya 75 million, umesikia, Na nafikiri itaendelea kulingana na ile namna wafanyabiashara wetu watademand na kufanya biashara. Tutaendelea kuongeza hiyo seed money to make sure that we invest in livestock.
We hope we will convince you that it is in our mutual interest that we have people in Samburu who will use livestock to turn their fortunes and make millions out of this, because there is so much that you could do with Mifugo ni Mali.
Mamia ya wakaazi kutoka sehemu ya Laikipia walifaidika na huduma ya bure ya matibabu iliyotolewa na wanajeshi wa KDF wakishirikiana na jeshi la wanaanga kutoka Marekani. Kambi hiyo, mtazamaji, ya matibabu iliandaliwa kwa siku tatu takriban, huku wakazi takriban 300 wakitibiwa siku ya kwanza, wakazi zaidi wakitarajiwa kupokea huduma hiyo. Wahudumu wa afya wanatoka katika jeshi la angani huko Marekani na KDF na vilevile serikali ya kaunti ya Laikipia. Wakazi walipongeza hatua hiyo wakisema kuwa mara nyingi wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 37 hadi katika sehemu ya Timau au Nanyuki ili kupata huduma za afya.
Medical team yesterday saw about 300 cases. Today it's still going on. We are hoping that they might see a similar number, if not higher. And then tomorrow, probably the same thing. And we'll wind up this camp tomorrow. Actually, we have several doctors. We have doctors from the United States. We have doctors from KDF. We have doctors from the county government. They are all working together.
Commonest conditions here are eye conditions, that is ophthalmology, dental conditions, that's teeth, skin conditions, and for the children, respiratory tract infections.
We've been able to go to some of the far places that people live and bring them back to our camp here and see them. So it's been a really great partnership.
Military yote. Hii ni ndio mara ya kwanza. Na sisi nafurahia, nasema karibuni tena.